Yes bana, tunavyokuaga tunakwambia VOT Media pamoja na VOT Studio tumechangamka. Unaweza ukawaga labda utuelewi kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie kwamba kunalo punguzo la asilimia 50 kwa wewe mdau ambaye unajishughulisha na swala zima la muziki. Hapa studioni kwetu kunalo darasa la muziki by the way, lakini pia ili punguzo linahusisha hata recording sessions zote, iwe ni kwaya, iwe ni muziki wa bongo flavor, uwe ni hip hop hapa na pale, au sio? Wewe fika tu hapo nakutana na Nungu pamoja na producer Magashi kwa ajili ya kusimamia mchongo mzima huo hapo. Karibu kwenye VOT ENT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta, kitaa cha Instagram unaandika Mausha Purasta_255, lakini Facebook pamoja na Twitter ni Mausha Boy au vipi eh? Instagram pamoja na Twitter pia unatupata @VOT_media. Fanya hivyo. Lakini Facebook tunapatikana @VOT Media TZ. Mjini YouTube sasa ni VOT Media. Wanafasihi wanakuambia kwamba music is universal language, kwa maana ni lugha mahususi duniani kote. Ni muhimu kuelewa kinachoimbwa kwenye muziki, lakini sio lazima, kwa maana ya kwamba unaweza ukausikia muziki ukapenda melody, ukapenda namna msanii alivyonata na beat hapa na pale, lakini ukawa huelewi kile ambacho kimezungumzwa humo ndani au alikuwa ameimba kwa kumaanisha nini. Na hapo ndipo tunapoja kuipata ile kauli ya kuambiwa kwamba music is universal language. Katika moja ya mahojiano ambayo alishawahi kuyafanya mpopo huyo hapa kutoka kwa wapopo Nigeria, namzungumzia mwanamuziki Asake, au sio? Instagram anatumia Asake Music. Alieleza kuwa lugha anazotumia kwenye nyimbo zake huwa anazichanganya Kinigeria humo ndani, lakini kuna Kiyoruba humo ndani pamoja na lugha ya Kiingereza, au vipi? Ndiyo maana baadhi ya maneno ambayo ya Kiyoruba yanatumika mle kwenye nyimbo zake huwa mara nyingi hayawezi kueleweka, au mashabiki zake wa muziki wake huwa hawaelewi mwamba alikuwa amemaanisha nini humo ndani. Lakini nyimbo zote za Asake huwa zinapendwa kutokana na melody kali pamoja na kuendana vizuri kwenye ala za muziki, au kwa lugha nyingine ndo tunasema beats, ambazo huwa pia anazitumia kwenye muziki wake ambao anakuwa na wimba. Imekuwa hivyo pia kwa msanii kutoka pale pale nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa majina ya Michael Adebayo Olayinka. Jina maarufu unaweza kumuita Ruger. Pale mjini Instagram anapatikana @RugerOfficial, ambaye hapo mwezi Novemba mwaka 2022 alituacha na wimbo unaoitwa Asiwaju. Bonge moja la track, bonge moja la wimbo ambalo ni benga, watu wanaishi nalo sana kwenye maeneo fulani vya starehe hapa na pale, watu wenye mandinga yao pia wanasikiliza. Machizi pia wanangu wale wa ghetto huwa wakikaa ghetto nini wanasikiliza dude hilo hapo linaitwa Asiwaju, au sio? Sasa ushawahi kujiuliza Asiwaju ni lugha gani kwanza iliyotumika pale, lakini hilo neno huwa lina maana gani? Acha nikusanue sasa mwanangu, au vipi? Asiwaju ni neno la Kiyoruba lenye maana ya kiongozi au bingwa, au sio? Na ukisikiliza mistari ya wimbo huo, msanii Ruger anatuambia kabisa yeye yuko mbele ya wengine, kwa maana ya kwamba yeye ni kiongozi au ni kioo kwa ajili ya kureflect yale yote mazuri ambayo anayafanya, na anaigwa na watu ambao wanamtazama, au sio? Sasa mbali na hivyo, pia akiwa mahali fulani kujichanganya na watu, yeye watu huwa wanamchangamkia sana na kuonekana kwamba wanakuwa na furaha kwa mpaka muda ule ambapo anaweza kaondoka. Ndiyo maana akaamua kujiita Asiwaju, au sio? Na ndio Asiwaju yenyewe inamaanisha, na sifa za Asiwaju ndio hizo. Mtu fulani yuko mbele ya watu, lakini akiwepo pale watu hawakwaziki, watu wanafurahia uwepo wa yule Asiwaju ambaye anakuwepo pale. Pengine waweza kuona namna ambavyo wasanii wamekuwa creative sana katika kutumia maneno fulani hivi ya lugha ambazo mpaka uingie maktaba ndipo unaweza ukaelewa, ukachimbe chimbe hapa na pale ndipo unaweza ukaelewa sasa alikuwa amemaanisha nini. Miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa mafundi sana kwa pale nchini Nigeria ni pamoja na Asake mwenyewe, lakini unamkuta huyo hapa mwanetu Ruger. Kadhalika kuna mtu kama David Adeleke Umondichi, unakutana na Burna Boy pia. Ni watu ambao wamekuwa mafundi sana kuchanganya lugha zaidi ya mmoja kwenye nyimbo zao ambazo wanazifanya. Ndio hiyo ambayo waga tunaitaga pia code mixing and code switching humo ndani, au sio? Sasa Kiyoruba ni kabila ambalo linapatikana pale pale kwa Wapopo nchini Nigeria na linawakilishwa na wasanii ambao nimewataja hapo kama Asake pamoja na huyo hapo mwanetu Ruger, lakini na wana wengine tukibao kutoka pale kwa Wapopo wanawakilisha kabila hilo hapo. Sasa huu mchongo wa kuchanganya lugha mbalimbali kwenye wimbo mmoja haufanyiki tu kwa wanetu Wapopo pale Nigeria. Hata kibongobongo pia tunao wana ambao huwa wanaua katika hili. Mfano mzuri ni Diamond Platnumz, Sheikh Mansuri mwenyewe kutoka pale WCB Wasafi. Utaungana na mimi kwenye ile kolabo yake ambayo aliifanya miaka kadhaa iliyopita pamoja na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Mr Flavour, au sio? Ngoma inaitwa Nana. Humo ndani bwana, Diamond yeye mwenyewe alishawahi kukiri na kusema kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo aliyatumia mle ndani, lakini hata yeye mwenyewe haelewi kwamba yale maneno yanamaanisha nini, lakini pia ni kikabila gani au lugha gani ambayo aliweza kuiaddress pale kwenye ule wimbo. Yeye alichozingatia zaidi ni kunata na mdundo pamoja na kutengeneza melody ambayo ni kali, akapata benga, wimbo fulani ukawa Talk of the Town, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimechangia mafanikio makubwa na kumpa fame Sheikh Mansuri huyo hapo Diamond Platnumz. Lakini sio Diamond Platnumz peke yake ambaye ni fundi wa kufanya code mixing na code switching kwa maana ya muziki wa Bongo Flava. Wapo wasanii wengi pia, hata Harmonize huwa anachanganya lugha zaidi ya moja. Anaweza akakuimbia Kiingereza humo ndani, akachanganya na Kimakonde kwa sababu mwanetu ni Konde Boy, akamaliza na Kiswahili humo humo ndani, dude likatoka Afrika enda mjini. Mfano mzuri mwingine nimpe fundi huyu hapa ambaye anaitwa Linux Sunday Mjeda, all the way from mwisho wa reli pale Kigoma, au sio? Mwanetu pia huwa anachanganya sana lugha zaidi ya moja kwenye nyimbo zake ambazo anakuwaga anazifanya. Utaungana na mimi pia kwenye wimbo wake ambao unaitwa Subira, lakini kwenye ile collab ambayo alishirikishwa na Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Salima pia. Mle ndani mwanetu huwa amechanganya lugha zaidi ya moja kwenye hizo hapo nyimbo ambazo nimekutajia, na huwa anachanganya lugha ya Kiswahili, anakuimbia humo ndani na Kiingereza fulani hivi, alafu anakuja na switch, anatia na lugha ya Kiha. Waha wanapatikana Kigoma, majirani zao na watu wanetu wa Burundi. Kwa hiyo ndo mwanetu anapotokea pia, na ndivyo huwa anafanya katika kazi zake za muziki. Bana, mimi ni Mausha Purasta, kitaa cha Instagram kama nilivyokuambia ni Mausha Purasta _255, lakini VOT_media Instagram pamoja na Twitter, pasipo kusahau VOT Media TZ pale mjini Facebook. YouTube ni VOT Media. Karibu uweze kusubscribe, kulike, comment, lakini pia uweze kushare na wana, kwa sababu michongo iko hapa na inafanyika kwa uchangamfu wa hali ya juu. Bye bye.